E bwana, game ya muziki imerudi kwa kishindo kikubwa sana na attention ambayo imekuja nayo for this time imekuwa ni ya kiutofauti zaidi. Kumbuka kwamba tulikuwa tuna break ambayo iliyosababisha pia wasanii wengi kuweza kutulia, lakini pia kuendelea kuandaa hit song, magoma makali ambayo of course yanakuja ku bang out na kufanya pia street au fan base ambao wanakuwa wakisikiza mziki mzuri wazidi kuenjoy siku hadi siku, na hii bwana inaenda kufanya pia mziki kuweza kuchanganya na kuweza kuchangamsha watu kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu watu waliweza kupoa, lakini pia waliweza kuwa wamechill na walikuwa na listen sana mangoma ambayo yalikuwa yametoka way back, na this time around tumeweza kuona pia ngoma zingine zimeanza kudropiwa kama Marioo kashaachia ngoma yake, wakina Chino wameachia ngoma zao. So kwa hichi ambacho kinaenda kutokea bwana, kimekuwa ni tishio zaidi, kwa sababu Simba la Masimba Dangote, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Zuchu, wameweza ku tease out kitu ambacho kinakuwa ni bomu zaidi na kimechafua hali ya hewa kabisa, kuonesha kwamba chupa ambalo linaweza likaja hivi soon basi litakuwa ni chupa ambalo ni la hatari zaidi. Lakini pia wameweza ku tease out na kitu ambacho of course kimeweza ku capture attention ya watu wengi sana, ambacho hicho bwana Mange Kimambi ameweza kukiweka wazi na kuweza kuwajulisha watu kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba kuna kitu ambacho kimefanyika baina ya Diamond Platnumz na Zuchu ambacho kinaenda kufanya hali ya hewa inaenda kuchafuka kabisa. So watu wengi bwana wakawa wana doubt sana kuhusiana na hicho kitu kwamba ni nini ambacho wamekifanya Diamond Platnumz na Zuchu, kwa sababu wengi wao wamekuwa wakishaona kwamba vitu kama hivyo basi wanakuwa wanajua kwamba Mange Kimambi ni mtu ambaye ana deal na kuachia connection, ame deal na kufanya baadhi ya vitu ambavyo of course vimekuwa vikichafua sana ma artists na vitu kama hivyo na kuwajulisha watu ile side nyingine ama superstars ambavyo wanakuwa wanaishi. So obvious imekuwa ni kitu ambacho ni cha kiutofauti zaidi kwa Mange Kimambi kuweza kutease kitu kama hichi, na kimewafanya pia fan base wengi ya watu kuweza kuona kwamba sasa hivi bwana game kweli imeanza kuchange, lakini pia hii wengine wametafsiri kama ni trick tu ambayo imeweza kutengenezwa ili kuhakikisha kwamba kitu ambacho kinakuja basi kiwe kina attention kubwa sana, kwa sababu game iliweza kulala. So unapokuja kuachia ngoma inabidi uachie ngoma katika attention ambayo iko juu sana au temper ambayo iko juu sana. Obvious, ukiachia ngoma katika temper ambayo inakuwa ndogo, basi haiwezi kawa ina attention ambayo ni kubwa sana, na watu pia hawawezi kuisikiliza ngoma katika ukubwa huo mpaka ukaona mafanikio makubwa katika muziki kwa namna kama hiyo. So hii kitu bwana Mange Kimambi ameweza kuithibitisha kupitia ukurasa wake wa Instagram kuweza kuweka wazi kwamba Diamond na Zuchu bwana ameweza kuchafua hali ya hewa na imeweza kuwafanya pia hata wao pia Diamond Platnumz na Zuchu walipoiona kuweza kupata mshtuko fulani hivi na kuweza kuona kwamba kuna kitu kingine tena kimeenda ku happen, kwa sababu Mange Kimambi ni mtu wa izimishe na ndiye ambaye anafanya attention kubwa endelee kutengenezwa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Bwana, imekupo ni namna fulani ambayo Mange Kimambi amekuwa akiifanya toka kipindi cha muda mrefu since ambapo alipojipata kutengeneza mazingira haya ya kuwa na habarisha watu na kutoa news za masuperstars. So amekuwa akifind out news mbalimbali, lakini pia vitu ambavyo of course vimebase katika negative way, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakipenda sana mada ambazo zimekuwa zimebase katika mazingira ambayo yanakuwa ni hasi kuliko yale ambayo yako katika chanya, na mwisho wa siku amekuwa akitoa na kuwahabarisha watu jinsi ambavyo mambo amekuwa yakienda, haswa kwa face ambayo ni nyingine ya superstars ambao amekuwa akiwakubali celebrities wakubwa. So kwa hili ambapo alikuweza kutease out katika page yake ya Instagram kwamba Diamond Platnumz na Zuchu bwana wameweza kuchafua hali ya hewa, so imecapture attention kubwa sana na mwisho wa siku pia watu wengi wamefuatilia kupitia peji ya Mange Kimambi kutaka kujua kwamba kuna nini ambacho kimetokea, kwa sababu hapa soon tu hapa nyuma ameweza kuachia pia connection tatu kwa mpigo ambazo watu wengi sana wameweza ku Kuziona na pia zimecapture attention kubwa sana, ambayo ikiwepo ya Lukamba, ikiwepo ya Aslay, lakini pia ikiwepo na P. So hii zote bwana zimekupo na attention kubwa sana. So watu walipoona kwamba ametease out kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kina drop out kuhusiana na Diamond Platnumz na Zuchu, basi kimewafanya pia hata wale fans ambao wanaenda kufuatilia page yake waweze kutamaki na kuwa na hamu kubwa na shauku kubwa, kwa sababu hawa bwana ni artist ambao wamekuwepo au ni macelebrity ambao wamekuwa na attention kubwa sana na wamekuwa na mizizi mikubwa sana haswa katika industry, kwa wamekuwa wakifuatiliwa na kukubalika kwa ukubwa zaidi na watu wengi sana. So imekuwa na kitu ambacho kina attention kubwa sana na kimekuwa na mapokezi ambayo ni makubwa kwa asilimia kubwa sana, lakini kimekuwa na impact pia kwa Diamond Platnumz na Zuchu, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakitaka kupata side ambayo ya hawa superstars ambayo ipo katika negative way, na hawa ni superstars ambao wamekuwa smart zaidi kuto kutengeneza namna yoyote ambayo inaweza ika show out negative zao, ikaonyesha mambo yao mengi ambayo yapo katika mkondo ambao unakuwa ni hasi. So amejitahidi katika kujitrain, that's why tumekuwa tuoni connection za Diamond Platnumz, tumekuwa tuoni connection za Zuchu, tumekuwa tuoni connection ambazo zinahusiana na vijana kutoka Wasafi. So hii pia inamaanisha kwamba management, lakini pia treatment wanavyotrainiwa, wamekuwa wakitrainiwa katika namna ambayo inakuwa ni bora zaidi, ili kuepukana na vitu kama hivi, kwa sababu vimekuwa vikiwa na madhara makubwa sana pindi ambapo wakifanya vitu kama hivi, basi hata attention ya watu kuendelea kukusikiliza, kukuamini, deals nzito unakuwa unakosa, kwa sababu watu wanaamini kwamba you are still unafanya vitu ambavyo of course sio vya kiutu uzima kwa in some point. So kuna madili mengi ambayo unaweza ukayakosa, lakini pia ukashindwa kucollect maokoto ambayo yanakuwa yanaeleweka, na pia hata fan base ya watu fulani wanaweza wakapungua kutokana na vitu ambavyo unakuwa unavifanya. So obvious Diamond Platnumz amekuwa akiavoid sana vitu kama hivi na akijitahidi kujiweka katika njia ambayo inakuwa ni ya usmart zaidi, ili ahakikishe kwamba mazingira haya ambayo Mange Kimambi amekuwa akiyatafuta asiweze kuyapata kwa namna yoyote ile, pindi ambapo yeye anakuwa ametengeneza misingi yake na strategies zake katika namna moja au nyingine, kwa sababu Mange Kimambi amekuwa akitafuta namna moja au nyingine ili kuweza kuwapata hawa, kuweza kuvujisha connection yao, kwa sababu anaamini ni pesa nyingi sana ataweza kutengeneza pindi ambapo akifanikiwa kuweza kuvujisha vitu kama hivi, kwa sababu Diamond Platnumz yuko na numbers kubwa sana katika social media platforms, lakini pia yuko na attention kubwa ya fan base, na watu wengi pia wakisikia connection na Diamond Platnumz basi watahitaji kuweza kuangalia kwa ukubwa sana, na mwisho wa siku pia Mange Kimambi ataweza kutengeneza pesa nyingi, lakini kwa Diamond Platnumz itaweza kuchafua brand yake kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kama trends, basi Diamond Platnumz ni mtu ambaye anakaa kwenye trend kwa asilimia kubwa sana na amekuwa yuko na attention ambayo ni kubwa sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.